Jana msichana wa kazi aliuliza my wife, kwani nyinyi ni wachafu wa aina gani? Mnatumia sufuria vibaya hadi sufuria inakuwa nyeusi ndani. Yaani hamwezi tu osha tu kitu vizuri na ikang'ara. My wife akamwambia hapana, sisi tunatumianga tu sufuria na tunaosha vizuri na inakuwa iko sawa. Hakuna sufuria yenye ni nyeusi ndani. Akamwambia hapana, mimi nimekuwa huko jikoni nikisugua sufuria zenyu. Hizo sufuria huwa zinanipatia stress, hata mnapikia tu chakula hivyo hivyo na ndani ni nyeusi zote. Hakuna sufuria yenye iko safi ndani yenye nang'ara vizuri. But nimezisugua saa hii ziko sawa, although zimebakisha bakisha tu weusi kidogo kidogo, but nitazidi kuzisugua. My wife akamuuliza, sufuria gani hizo umesugua? Akamwambia ni hizi hizi zenye tunatumianga hapa. Wah! Msichana wa kazi ameng'ang'ana kusugua non-stick, ametoa ile coating yake yote. So saa hii venye tunaongea ni mabati tu tumebakishwa nayo hapo, si non-stick tena. Anyway, pia tulikuwa tumenunua samaki tukakuwa cause tunapenda kununua ile fresh kabisa, ndio tuna deep fry and then tunajikaangia wenyewe. So tukaambia msichana wa kazi, sisi huwa tuna deep fry samaki and then tunakaanga tu wenyewe vizuri. Akasema hiyo msikuwe na wasiwasi, si huwa nafuatilia kupika pale kwenye YouTube, wacheni mimi niende nifanye mambo yangu. Msichana akaingia jikoni akafanya mambo yake. Wakati wa kutusavia hapo samaki imewekwa maji kama 20 liters, but hiyo sio shida. Shida ni kwamba ameweka waru, ameweka sijui carrot, ameweka hadi matoke kwenye samaki. Tuliangalia tu hiyo samaki tukamwambia hii samaki hata inaweza amka sasa, kwa sababu hii maji yote, mawaru, makarot hadi matoke. Sisi hatukulangi hivi samaki. Anyway, ilibidi tukatafuta sisi kitu ingine, tukamwambia yeye akule tu ajibambe hiyo samaki. Aliirarua lakini.